Italia pamoja ya kuwa ndio taifa linaloongoza kwa idadi ya vifo na wagonjwa wapya kila kukicha. Nilitamani kufahamu kwa namna gani raia wa taifa hilo wanachukua tahadhari, ukizingatia sasa kuna msaada wa madaktari kutoka Cuba. Nimezungumza na Hussein Rashid, msanii wa Tanzania anaishi Roma.
Tunaambiwa tusitoke nje, tujaribu kuwa yani mikono iwe misafi kwa maana ya kunawa. Unanawa, hakikisha unanawa, na kama unakwenda sehemu kufungua mlango, basi unafungua mlango kwa kiwiko, sio kwa mkono, kwa vidole kama tulivyokuwa tumezoea. Kwa hivyo, na ukitoka kwenye mizunguko unaambiwa kabla hujafika, hujaingia ndani kwako, uhakikishe mikono yako ni misafi kila kitu, na unapotoka ndani ya nyumba hakikisha umevaa mask na gloves, ukiwezekana kinga mwili wako mzima.
Mmepokea madaktari hapo Italia kutoka Cuba na matumaini yalikuwa makubwa sana, lakini tangu afike nyinyi wenyewe mnaonaje hali imetengemaa? Maana bado idadi ya vifo inaongezeka.
Feedback ya haraka au madokta tangu walivyokuja haiwezi ikatokea haraka, kwa sababu kulikuwa kuna wagonjwa ambao wako hoi, wagonjwa ambao wako taabani. Kwa hivyo unavyosikia vifo vinaendelea ni wale wagonjwa ambao tayari walikuwa hawawezi tena kuponyeka, lakini feedback ya hawa madokta itaonekana endapo wakiendelea kukaa na kutoa huduma kwa upande huu.
Lakini mpaka hivi sasa idadi kubwa ambayo imepoteza maisha ni wenye umri wa kuanzia miaka mingapi?
Umri wa kuanzia miaka 40, 50 huko na kuendelea ndio watu wengi wamepoteza umri, wamepoteza maisha. Lakini kwa sasa pia vijana, hata vijana wa miaka 18 kwa sasa imeelezwa wanaanza kupoteza maisha na wao pia.
Imekuwaje kwenye mitandao ya kijamii imezunguka sana kwamba Hussein Machozi na yeye amepoteza, amekufa. Kulitokea nini? Kwa nini wakusingizie?
Sijui, yani sielewi. Nadhani ni kwa sababu watu wanahisi kwamba Hussein kwa sababu naye yuko Italy na kuna hatari, na wanadhani kwamba labda nimepata maambukizi na siwezi kupona. Huwezi kujua mtu anafungua online yake TV kwa malengo yapi ama anataka kufanya nini. Kwa hivyo huwa sitaki kwenda mbali sana na huwa sina matatizo na watu, kwa hivyo nimeiacha tu, na ila nimemuonya, nimemwambia usirudie tena kwa sababu hii sio tabia nzuri. Kwa hivyo nimeweza kuwasiliana naye alopost na nimeweza kuongea naye. Kwa hivyo nadhani ilikuwa tu ni ndio hivyo wanavyosema wa Tanzania kwamba mtu anapost ili apate viewers.
Ilikupa shida kwa kiwango gani mpaka taarifa kukufikia? Ulizitoa kwa nani?
Taarifa kunifikia nimezitoa kwa mama yangu kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza kusikia, na wakati amepata taarifa hizo tayari alikuwa tayari yuko hoi, kwa sababu mimi ndo mtoto wake pekee ambaye ninamtunza, yani kila kitu. Kwa hivyo alistuka baada ya kuona hii hali imetokea kwamba Hussein amepoteza maisha kwa ugonjwa wa corona, sijui nini na nini, unajua zile.
Bila shaka mnawasiliana na Watanzania wengine ambao mpo hapo Italia, wanasemaje?
Yeah. Watanzania wako tunawasiliana nao, lakini kila mtu yuko na maisha yake, kila mtu amejifungia kwake. Kwa hivyo tunawasiliana tu kawaida, yani ile kawaida kawaida tu, jamani, mko salama, mko poa, okay, si tuko fresh hivyo.